Katika video hii nakuletea listi ya mastaa wa kike ambao wanadaiwa kutengeneza shape zao, yaani wameweza kubadilisha maumbile yao kutoka katika vile ambavyo wamezaliwa na kuweza kutengeneza shape kubwa, matako, kutengeneza hips, kutengeneza dimples, kutengeneza vitu vingine vingi sana ikiwemo pamoja na maziwa ya iko hivyo. Na katika video hii kama nilivyokuelekeza kwamba nakuletea listi ya mastaa wa kike ambao wameweza kubadilisha shape zao. Ya he bwana, namba moja inakwenda kwa Posh Queen. Posh Queen bwana, huyu ni mwanamama ambaye anatajwa kuwa tishio kutokana na umbo lake linavyojigawa na kuwa na kiuno chembamba. Ya he bwana, madai ya watu wengi wanasema kwamba Posh Queen ameweza kufanya plastic surgery, ameweza kuongeza shape, hips na vitu vingine na nini na nini. Ya he bwana, nafasi inayofuata ni Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto unaambiwa ndiye alikuwa mrembo wa kwanza Bongo kuamsha mastaa wenzake baada ya kudaiwa kwenda nchini Uturuki kwa ajili ya kufanya upasuaji wa kutengeneza shape ya he bwana. Baada ya kuposti picha na video akiwa nchini humo, watu wengi walionyesha kushangazwa na namna alivyoumbika ghafla. Ya he bwana, lakini huwezi amini licha ya kwamba shape yake ya sasa inaonekana bomba zaidi kuliko ile ya mwanzo. Ya huyo ni Hamisa Mobetto. Ya star mwingine ambaye ameweza kubadilisha shape anaitwa Tanasha Donna. Huyu ni Mkenya. Unaambiwa miaka 2 iliyopita wakati akiwa Bongo kabla ya kurejea nchini kwao Kenya, baadhi ya watu walionekana kumsema kuhusu shape yake kuwa sio matata, lakini naye mwaka jana alidaiwa kufanya plastic surgery, ameweza kutengeneza umbo, uso pamoja na hips. Ya he bwana, mrembo mwingine ambaye ameweza kubadilisha shape huyu wanamuita Zari the Boss Lady. Ya bosi mama, huyu ni mwanamke tajiri, yani ukitaja masuperstar matajiri kutoka katika ukanda huu wa East Africa Mashariki na Kati kwa wanawake, basi huwezi kumkosa Zari the Boss Lady. Ya unaambiwa huyu ni miongoni mwa mastaa ambao hivi karibuni wanadaiwa kufanya surgery ya shape yake, na hata baada ya kuandamwa mitandaoni aliibuka na kusema watu waache ushamba kwa sababu surgery siku hizi ni jambo la kawaida. Ya bwana, huyo ni Zari the Boss Lady. Ya nafasi nyingine inakwenda kwa Muna Love. Unaambiwa miongoni mwa watu ambao walikuwa mastaa walikuwa mstari wa mbele kujinadi kuwa amefanya upasuaji wa viungo vingi kwenye mwili wake ikiwemo dimples, tumbo, shape, midomo na sehemu nyingine ni pamoja na mwanamama Muna Love. Ya unaambiwa na kweli baada ya kufanya upasuaji, baada ya muda aliweza kuvujisha picha na video ambazo zilikuwa zikimuonyesha umbo lake la kabla na baada ya kufanya upasuaji huo. Ya he bwana, nafasi ambayo inafuata inakwenda kwa Vera Sidika. Huyu ni Mkenya. Ya huyu sihitaji kumwelezea sana kwa sababu watu wengi wanamfahamu kuwa Vera ni miongoni mwa mastaa ambao wameweza kufanya upasuaji wa plastic surgery. Ya he bwana, naomba unifollow kupitia Instagram page yangu natumia Tino la Diva. Unakuwa unatisha sana. Kwa sasa mimi na sign out, tukutane wakati mwingine tena. Ciao.